Shida gani?
Kuna mahoma wote hao.
Wote ni homa.
Hata mama pia wote.
Mama pia ni homa. Cheo mama. Umetokea kiwandani? Kiwandani. Okay. Utapona. Sawa. Yesu atawaponya. Mnasikia mababa? Doctor, doctor. Do you want to be a doctor? Yeah. Alikwambia?
Ndio nini yake. Niniambia before akiwa primary alikuwa anahitaji udaktari.
Hata umeshangaa nimejua. Alikuwa anahitaji.
Ndio.
So umeona nimeconfirm sasa kupitia Roho Mtakatifu.
Well confirmed.
Very confirmed. Well confirmed. Hata mzee amesema well confirmed. Kwa sababu nikimwangalia hivi namuona doctor, doctor. Naona umevaa hii nini hapa hivi. Hivi. Ile mnavaaga doctor. Hiyo ndo nimeona. Ndio maana nikamuita doctor. Sasa that's well confirmed. Enda usome maths na geography, ni geography ama ni biology. Unajua hizo vitu na maths.
Yes.
Sio Kiswahili. Kiswahili acha nayo. Kiswahili hatutafanya daktari. Maths, biology, hizo physics. Watakuwa nani physics nini doctor wa nini?
Mifupa.
Wa mifupa. Sasa hiyo ni mambo ya nini? Wanasomeaga nini?
Physics.
Physics. Physics mifupa. Umesikia? Pia biology. Biology na physics. Lakini siku hizi mmechanganyiwa. Ama wewe si wa ile masomo yenu. Kuna masomo ya kohoa kohoa ya siku hizi. Akitaka kusema e paka unasema k, ndio umepata. Kuna masomo ya siku hizi ya maajabu sana. Tunashindanaga na Joy, nikimwambia hii ni A, baba it's not A, it's K. Sasa namwambia ko nini sasa mimi? Mimi sikufundishwa hivyo, yeye amefundishwa ko, ka, ko. Wewe ni huyu ndo hiyo. Hiyo ya ko. Huyu yake ni ile uko grade, uko form
3 nenda 4.
4. Unaenda form 4 mwaka ujao. Okay, sawa. Sasa nakuombea grace, utakuwa daktari. Hiyo nimekonfirmia kabisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe enda ufanye, kaa na Mungu vizuri, kwa Mungu atakupatia grace.
Amen.
Utakuwa daktari. Sawa. Sawa. How are you? What's your name?
Ibrahim.
Brian. Wow. Brian. What do you want to be? What do you want to be?
Doctor.
Doctor too. Wow. Hey, familia mmezaa madaktari mama. Nyinyi mmebarikiwa. Hapa hakutakuwa na magonjwa kwa nyumba. Akikuangalia tu anaona wewe kuna umepungukiwa na protein, anaenda na kutafutia. Akikuangalia umepungukiwa na nini? Umesikia? Kae tayari. Hayo ni madaktari. Hata mama pia ni daktari. Kumbe mnajuana. Hata mama pia ni daktari. Na mzee?
I'm a businessman.
Businessman.
Yes.
Wow. Familia iliyobarikiwa. Mama umezaa madaktari na mzee business. Si ni baraka? Naombea hakutakuwa na magonjwa. Sawa. Leo tunayafunga na Mungu aingilie kati alete uzima kwa hii jamii. Jamii iliyobarikiwa. Kwa nini shetani aingilie kati? Na pia ni mnashiriki wapi?
Christ the Way. Kuna kanisa lingine hapa Kiwandani inaitwa Christ the Way Ministry. Ndio tunashiriki hapo.
But moyo wako sana hauko huko.
Ndio hivyo.
Moyo wako hauko huko. Pale unaenda nyote mioyo yenu haiko huko. Si sawa? Kwa sababu nikiwaangalia naona hivyo. So maandiko yanasemaje? Mahali moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo.
Amen.
So kama moyo wako hauko hapo, pia hazina haiko.
Amen.
Unaona? So si mtakuwa na haraka niwaone kama dakika 2-3 after that. Mtaniona? Sawa. Maana ni vizuri niwapatie usho. Kuna mambo mengine niliamua sasa hii nikikwambia unione bakia, kwa sababu kuna direction Mungu atakupatia. Kuna mambo mengine siwezi nikasema mbele za watu. Hata wale nimwambia nitawaona. Msiende, usiye na haraka. Hiyo haraka itakufaidisha. Lakini ya kukuona itakusaidia. Sawa. So nawaombea grace, maana Mungu atawabariki. Na kuna vile Mungu anataka kwa maisha yenu. Na unaona hizi attack za magonjwa ni Mungu anaachilia direction. God can speak in anyhow. Anasema kwamba nabisha mlangoni, ukisikia sauti yangu. Sio ukisikia Nini, sauti ya mlango, sauti kumaanisha kuna shida zingine zinaweza zikaja, ni Yesu Kristo anataka kubisha. Ndio sasa ukisikia alafu ufanye vile unapata direction. So unaona kama nyote mngekuwa mmepona msingekuwa hapa, si ndio? Mngekuwa kazini, watu wangekuwa na shughuli. Lakini sasa amebisha kwa njia hiyo ndo mje, ndo sasa tukutane na Mungu aanze kureveal mambo. A reveal mambo yenu, aseme watu wako mahali lakini mioyo yao haiko, ili Mungu apatiane direction ndo mwanze kupata grace. Unasikia? So hata msiwe na wasiwasi. Taongea but magonjwa yanapona sasa hivi. You sickness. In Jesus. It's like a, inaitwaje? It's like a, hii yake hii shida hata ni kind of dawa akipewa inaitwaje hizi dawa kama za si ana shida kohoa,
Akipewa dawa anafanya kama amepona, alafu anarudiwa na hiyo hali tena.
si ndio hiyo sasa?
Hata alikuwa ni alazwe Mefi,
Si, hii ni attack kama it's a kind of a virus ya magonjwa,
huyo ndo alilazwa, huyu akatritiwa akatoka.
yeah. Na waliambiwa ni nini?
Hii wiki tu dengue fever.
Dengue fever. Si nakwambia it's a kind of kama hiyo virus tu.
Yeah.
Yeah, niyo. Kwa sababu hata nikimwombea nasikia tu. Kuna magonjwa mengine hata Roho anakufunuliaga tu. Sasa I cast that virus. Go in the name of Jesus. Father, heal his blood. Blood yao ikawe healed. Blood ikawe healed na ikatakasika. Sasa na maji tu wakunywe. Baba, nimebariki haya maji. Na ageuza kuwa uhai wa Kristo na damu ya Yesu Kristo itakase damu yenu. Hiyo virus isiondoke na hiyo dengue fever haitatajwa kwenu tena. In Jesus name. Utapata appetite ya kukula. Nasikia ulimi unakuwa mchungu. Si ni kweli? Nasikia ulimi unakuwa mchungu. Sasa kuanzia sasa ndio hiyo anasikia. Anasikia. Hii kama vomiting sometimes. It's feel like vomiting but it is over.
Amen.
Kuanzia sasa hii it is over. Mama, ni shida gani? Ni shida gani yako?
Mimi pia nilikuwa na shida kama hiyo yao, alafu pia nikawa na low HB.
Low HB. Jamii hata sijasomea hizo vitu low HB sijui ni nini.
Kiwango cha damu kilikuwa chini, chini sana, mpaka hao madaktari wenzangu walishangaa wakasema hiyo ungefaa kulazwa.
Oh, damu iko chini. Oh.
Lakini nikaendelea tu kufanya kazi. Ndio juzi alikuwa admitted hapa Mefi, kapimwa tena kwa sababu nilikuwa nasikia kuna wakati unakuja nasikia baridi alafu nasikia mwili moto, ndio nikapimwa tena ikapatikana pia bado iko chini, lakini ilikuwa imeongezeka tu kidogo. Ndio nikaletewa dawa na daktari mwingine hapo kazini anaitwa Dr. Nadia, nikawa infused na ile drip ya, alafu ndio nikapewa ile ya kuvunja kila siku zinaitwa Tothema, ndio nilianza juzi pia, ni hii wiki tu kama 3 days back.
Ya damu.
Lakini sasa kila siku ikifika saa 7 huwa kuna episode inakuja, nasikia baridi alafu na baridi mwili moto at the same time, alafu mdomo kwa uchungu, kula pia ni shida. Hivyo hivyo mpaka leo peke yake ndo sija, tumetoka kwa nyumba, amesema hebu twendeni mahali, sikujua tunaenda, sikujua tunakuja hapa.
Aya.
Mzee ndo akasema ingieni kwa gari, hebu twendeni, ndo tukaingia akatuleta hapa.
Umewachukua tu.
Nilikuwa najua napeleka wapi.
Huko unajua naenda wapi? Mmebebwa tu juu kwa juu. Wow. Na wewe mara yako ya kwanza kuwa hapa.
Hapa sijaingia, hapa napita tu siku zote lakini sijawahi kuingia.
Kwa hivyo unapitaga tu hapa.
Yeah, ndio.
Lakini hujaingia.
Sijawahi kuingia, leo ndio nimeingia.
Leo ndio umeamua kwa leo.
Na nikawaleta ndio.
Tukufu kwa Mungu jamani.
Amen, amen.
Wa, hiyo ni muujiza. Sasa tunaona siku leo ndio ilikuwa season yako, time yako ya kuja. Na umekuja kwa wakati wa sawa.
Ndio, ndio.
So mama, unapona hiyo damu haitapungua tena.
Sawa, saidia hata na maji niongeze. Baba, haya maji nageuza awe damu, akinywa damu yake iwe sawa. Haitapungua tena kwa mwili. Hakutakuwa na low HB. Hakutakuwa na low HB again. Kutakuwa na healing, restoration in your life. I speak healing and I curse every sickness. You spirit of sickness, go! Go! Go in the name of Jesus. Healing kwa maisha yake. Nimelaani hayo magonjwa kwa huu mwili. Baba, umtakase kuanzia utosini hadi nyayo za miguu, kuanzia nyayo za miguu hadi utosini. Nimespeak utakaso, nimespeak uponyaji, nimespeak ukombozi, nimespeak kukombolewa. In Jesus' name. Bless him, bless him. Father, I pray for divine direction upon this family. Let the breath of life ipuliziwe kwao. Mighty name of Jesus. Nimekasi magonjwa katika hii jamii, haitaonekana kwao. Uzima, uponyaji, ukombozi na utakaso uwe kwake. In Jesus name. Bwana akutangulie. Nitawashauri baadaye tu na Bwana atawasaidia. Sawa watoto, kunywa tu maji, damu yako itakasike. Sawa my brother. Soma daktari. Daktari. Utafungua clinic. Sawa. Utafungua chemistry. Clinic chemistry. Sawa. Mnanisikia? So wakitibiwa wanakuja kununua dawa. Siku hizi si watu wanafanyaga hivyo. Wewe unafungua clinic alafu hapo unafungua chemistry yako. So alafu nakuandikia dawa, hii dawa utaipata kwa ile clinic. Ndio huo ziko. Kumbe anajua ni yake. Mtengeneza. Watu sio mjinga, lazima uwe na akili. Umenielewa? Akili ni ma? So niko na ujuzi, mimi ni daktari, nafungua clinic hapa. Kifungua clinic kule nafungua chemistry. Clinic hii inaitwa Life. Kule inaitwa Breath. Sasa nakuandikia hii umekuja hapa, lakini kuna chemist najua inaitwa Breath. Hiyo chemist ama dawa yote utayapata. Sasa nakula hapa na nakula kule. Utajiri si uwizi, utajiri ni akili. Pokeeni akili. In Jesus